Duniani kote, wala duniani kote, sina Bwana mwingine, Bwana mwingine, imba Yesu.
Sasa mimi nataka, yani naanza mwisho mwanzo, nataka ujione shujaa. Yaani vyote ninavyotaka kusema hapa, nataka ujione shujaa. Na kitu ninachotaka kwa usharika wa Kingereka, nataka kujenga kitu ambacho ofisi yoyote utakayoingia watakwambia shikamoo. Yaani atachanganyikiwa akikuona tu hivi, anakuambia nini? Shikamoo. Si kwa sababu unastahili shikamoo, lakini kwa sababu umetoka Kingereka. Si wameshasema wenyewe ni tunaopiganiwa na Bwana. Tunahitaji tuendeleze hiyo slogan ya kupiganiwa na Bwana. Tukiingia ofisini, shikamoo. Unaenda kuomba kazi, shikamoo. Usiende kiovyo ovyo. Akiona ulivyovaa, shikamoo. So navaa ovyo, unakuja ofisini kwangu hapa, alafu shikamoo naipataje? Tuanze hapo mwisho, sio hiyo ni mwisho ninakwambia. Yaani ukienda hovyo hovyo, umevaa ovyo ovyo huko ofisini, wakikuangalia hivi wanakuuliza tu nini shida. Ukishasikia nini shida, ujue tatizo lako hapo halitatuliki, si ndio? Tayari sasa hivi iko kwenye mtandao, tunaambiwa shikamoo kwa njia ambayo sio ile ya shikamoo. Tunaambiwa, si mnayasikia hayo? Sasa tukianza na vijana wetu, ukianza kuambiwa shikamoo, si hata ajira utapata. Wewe unajionaje? Bwana asifiwe. Uko nafsini mwako unajionaje? Unajiona mshindi au mshindwa? Hebu kuanzia sasa jione mshindi. Amen. Mwambie jirani yako, mimi ni mshindi. Hujasema yeye, ni wewe, sio? Na ushindi unakuja kwa jinsi unavyojiona mshindi. Unashinda kabla ya udhihirisho wa kushinda. Kuna mtu mmoja amenielewa? Yaani katika maisha unashinda kabla ya nini? Ya udhihirisho rasmi wa kushinda. Ndani umeshinda, alafu nje unashinda. Namna ya kuvichukua vitu hivyo vya kiroho, mahali pa kuvipitishia ni madhabahu. Hebu sema madhabahu. Kwenye nyuma ya madhabahu, hiki ninachokisema kipo na kimejaa. Amen. Kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Sasa ile nguvu yako ya kuvichukua kule ndiyo nguvu unayoiona nafsini mwako. Aonavyo nafsini mwake ndivyo. Nimesema kuna vitu vingapi? Vitatu. Mwenye madhabahu yetu hapa ni Jehova. Mnamfahamu Jehova? Ukishaweza kumfahamu Mungu katika ngazi hiyo ya Jehova, uko mbali sana. Kwa sababu kwenye Jehova haja zetu zote ziko pale. Jehova Shalom, Jehova Jire, Jehova Tsidkenu, Jehova Sabaoti, Jehova nini tena? Nisi, Jehova nini tena? Shama, mnajua Jehova nini tena? Na kila kitu unachokitaja kwa jina hilo Jehova kiko hapo, ni namna ya kutumia hilo jina unalotaka ili ukichukue hicho kitu. Amen. Mungu wa utoshelevu wetu. Na mahali pa kukutana na Mungu wetu ni wapi? Kwenye madhabahu. Uwepo wako hapa na kukufundisha vipindi vyote vitakavyokufundishwa kwa jina la Bwana ni kukujengea ujue uwezo wa nguvu ya madhabahu na jinsi ya kuchukua mambo yako yaliyo nyuma ya madhabahu hiyo. Sijui nikisema nyuma ya madhabahu wataenda kule kwa Mama Elisha. Yaani nikisema nyuma ya madhabahu unanielewa? Vitu vilivyoko nyuma ya ulimwengu huu wa roho, ujuzi wa kuvichukua hapo. Kwa hiyo unatakiwa uone vitu ambavyo watu wengine hawaoni. Unanielewa? Yaani yeye Daudi anaona kitu ambacho wote hao na makomando hawaoni. Anaona hiki jamani kibushuti mimi nitakichapa. Nimesema ni jitu la miraba mingapi? Hawakumuelewa. Akaenda akamuuliza mfalme. Eti mfalme, mtu akimpiga huyu jamaa, na mfalme mwenyewe anamuogopa Goliath, unajua. Amewatisha mpaka amerudi ndani. Eti mfalme, mtu akimuua huyu Mfilisti atapewa nini? Mfalme akatekewa sasa, nitampa binti yangu. Ah, tanipa binti yako? Ndio. Nipe ruhusa. Mbia kijana, Kwa utendaji wako watu watakuamini. Amen. Namna unavyotenda unaangaliwa, alafu unavyoangaliwa, hiyo namna inakusaidia kuvuka mahali fulani. Kijana wa fulani tunamuonaga, yule kijana anafaa kwenda uchungaji. Kwa nini? Fellowship yupo, kwenye kufundisha watoto yupo, kwenye kazi za kanisa yupo. Huyu kijana anatufaa. Hiyo ni CV umejijengea. Unaenda kukaa kwenye mirungi.